Kwingineko, wafanyibiashara katika soko kubwa zaidi kaunti ya Wajir maarufu soko Mjinga wanakadiria hasara ya mamilioni ya pesa baada ya moto mkubwa kuteketeza soko hilo. Moto huo ambao chanzo chake bado hakijabainika ulianza mwendo wa saa 4 usiku na kuendelea kwa saa kadhaa huku wafanyibiashara wakishindwa kudhibiti na kuuzima moto huo. Wakazi wamenyoosha kidole cha lawama kwenye serikali ya kaunti kwa kutowajibika wakati moto huo ulianza, kwani gari la zimamoto halikuwa na maji wakati mkasa huo ulipotokea. Wafanyabiashara hao wametoa wito kwa serikali na mashirika yasiyo ya serikali kuwasaidia kuanzisha biashara zao tena.
Hakuna chochote ametupakia, na hiyo soko ni soko ya ambayo tunalelesha na watoto yetu tunatoa na fees, tunatoa, tunapata, tunatafuta chakula ya watoto hapo, na tuna hiko watoto ya yatima ambayo hana chochote, vitu mingi ambayo ndo amechomeka.
Polisi na wale idara ya kuchunguza kitu gani kilisababisha hiyo moto mpaka tupate kaini ya hiyo moto, maana hii soko ilikuwa na utetezi nyingi sana, lakini hatuwezi kutabiri kitu gani kimetokea, lakini tunataka idara husika pia wafanye investigation yao. Lakini kwa leo yetu ni kuwapa pole wale wapoteza mali na wale wahisani wa kila namna, tafadhali wasaidie wananchi ambayo wamepoteza mali zao.